Najua hadithi ya Yakobo kukutana na malaika alafu akamwambia sikuachi usiponibariki ni hadithi ambayo inatupa changamoto sana. Ni kwa sababu Yakobo sasa anarudi kwao akiwa ana wake zake, akiwa ana watoto, akiwa ana mali, lakini anakutana na malaika anamwambia sikuachi usiponibariki. Kwani baraka ni kitu gani? Ni kitu gani hicho ambacho Yakobo anakitaka alafu yeye Yakobo anakiita baraka? Kwa sababu wengi miongoni mwetu leo kama tungekutana na malaika tungeomba jambo lingine na sio hilo, kwa sababu maana ya baraka tunayojua sisi sio ambayo anaijua Yakobo. So Yakobo anaelewa nini kuhusu baraka? Lakini pia Yakobo anataka kutuambia kwamba mali sio baraka, okay? Na kwamba kuna kitu ambacho baraka inaweza kukifanya ambacho mali haiwezi kukifanya, na ndio maana pamoja na mali bado anatafuta baraka. Baraka ni nini basi? Na akipata kitu gani atalizika kwamba hatimaye sasa nimepata kitu kikubwa kuliko mali, nimepata baraka. Anyway, mimi ninachotaka tu nikwambie ni kwamba sijajua umefikia wapi katika harakati zako za kupata mali, lakini nataka nikwambie kwamba kuna kitu kikubwa kuliko mali ambacho kilimhangaisha Yakobo mpaka akateguka mguu akitaka baraka. Baraka ni nini? Baraka ni kibali cha Bwana, ni ile ruksa kwamba go and prosper, nenda ukafanikiwe. Katika kufanikiwa, so na mali inaweza ikaingia, lakini haina maana kila mwenye mali ana kibali kutoka kwa Bwana, na ndio maana mali zingine zinawaua watu. Neno la Mungu linasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani huzuni nayo, ikiwa na maana kwamba iko baraka nyingine ambayo sio ya Bwana, ila inaweza ikakutajirisha alafu yenyewe ikachangamana huzuni nayo. You see? Ikachangamana huzuni nayo. Kwa hiyo zinakuja kutofautiana katika kipengele cha kuchangamana na huzuni na sio katika kipengele cha kuwa na mali. Zote zinatajirisha, lakini moja inachangamana na huzuni, nyingine haichangamani na huzuni. Ni hivi, katika harakati zako zote za kuendelea kupata mali, ni hivi, unawaza nini juu ya kupata baraka za Bwana, juu ya kupata kibali cha Bwana? Haleluya. Yes, naamini kwamba mafundisho haya yamekuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu wa mbinguni akubariki. Subscribe, hakikisha umetufollow kwa ajili ya mafundisho mengine kama haya ambayo yatakupeleka kiwango kingine katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki.